Right, nikiwa leo hapa Zanzibar, Swahili Villa Online TV pamoja na America News, tuko hapa leo tumetembelea kwa bwana
Saad Mahfoudh Awadh.
Wewe unafanya biashara mbuzi kwa leo kama siku wenyewe ambayo siku ya kuchinja mbuzi, siku ya Alhaji. Unawahudumia dumiaje wateja wako ambao wanakufuata wewe kununua mbuzi au unauzauzaje?
Kuna wateja ambao tuliozoeana na kwa tunawasiliana kwa simu. Kuna wateja ambao wengine wanakuwa wanafahamishwa na wateja wangu ambao walikuwa tushazoeana. Kwa hiyo inakuwa wao wanaambizana wenyewe kwa wenyewe, na biashara ambayo mimi nimeikuta.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tangu enzi ambayo za mababu zangu hapa panauzwa mbuzi. Kwa hiyo hata wale wateja pia nimewakuta.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naendeleza tu. Ehe, kuanzia marafiki zangu mpaka marafiki wa baba zangu na mababu zangu.
Yaani ni kazi ya kurisi kabisa yani.
Ndiyo, nimerisi na hapa naiendeleza, sio kuuza mbuzi mzima tu, hata ng'ombe nauza, nyama ya ng'ombe kwa sababu tuna bucha markiti hapo sokoni.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo tunaendeleza, ni vitu vyote ambavyo ni vipo na time yoyote ukivihitaji vinapatikana.
Nauza mbuzi yani ni endelevu au kwa sababu ya leo tu labda tuseme Eid al-Haji na siku ya kuchinja ndo no, nauza?
Ndiyo, yani mbuzi kwa hapa kila siku mimi nauza, na nyama ya ng'ombe kila siku, nyama ya mbuzi kila siku mimi nauza, na oda napokea kila siku.
Swahili Villa Online TV, American Swahili News, Boom Swahili Flani all the way. Tuko hapa vacation kama unavyosema, kuja Zanzibar, kutembea nyumbani ni nyumbani, unakutana na watu muhimu kama hawa ambao wanafanya biashara zao. Kwa wale wote ambao mnataka kununua mbuzi, nafikiri jamaa ataweka namba yake na vipi atashughulikia. Labda ujitambulishe full information ili wapate kuja zaidi kumaliza mbuzi uliokuwa nao nyuma.
Yani kwa kifupi, mi ukitaka kunipata na ukinihitaji markiti, ukienda sokoni basi ukiniulizia tu utafahamishwa mpaka nyumbani. Ukija hapa uwanja Mbuyuni au Malindi ukiulizia tu Saad Mahfoudh Awadh anaocheza basket, umaarufu wangu, basi utaletwa mpaka nyumbani.
Ndio.
Ehe.
Kwa kweli nashukuru sana na jamaa tunaye hapa, lakini vile vile tunampa big up kwa wale ambao mko nje, kwa wale ambao ndugu zako wako nje sana, wako nje Marekani ambao wanataka kuchinja, kwa sababu tuna muda siku 3 nasikia katika Idi.
Ndio. Ndio.
Lazima uchinje mpate baraka. Mungu anasema chinjeni ili mpate kubarikiwa baraka, ili mpate kutoa sadaka, na mchinje kwa sababu ya sunna, japo kwa sunna, lakini ni kitu ambacho kina umuhimu wake. Unawaambia nini ndugu zako ambao wako nje, ambao nao wanataka pengine wanatafuta channel kama hii ya kuchinja, na information zako weka?
Ndio. Kubwa yani mimi nawakaribisha, alafu la pili kwamba natumia WhatsApp, Facebook, Insta pia nayo. Vitu vyote hivyo, hayo mawasiliano kwamba ukihitaji pia tunaweza tukafanya biashara katika mawasiliano hayo. Namba yangu ya simu Zantel ya 7 79 44 22, namba ya Zantel.
Rudia.
Zantel ya 7 79 44 22. Yaani 77 ziwe 3 kwa Kiswahili.
Okay, na nyingine?
Na namba yangu ya Tigo ya 12 0712 54 04 54 58. Shukuru na nakukaribisheni na namshukuru kakangu Abu hapa kwa kuja kunitembelea, na imani nitapata wageni zaidi ya hawa pia, na nawakaribisha na nawapokea.
Abu. Haya.
Karibuni jamani.
Asanteni sana. Hii Swahili Villa Online TV tukizidi kuendelea. Kwa wale ambao mnatembelea Swahili Villa Online TV pamoja na America News, share, subscribe and like it. Sambaza upendo.
Karibu.